Kesi kama mtakumbuka, tulishinda mahakama kuu, lakini maamuzi yake yakapinduliwa na mahakama ya rufaa. Baada ya kumaliza local remedies, yani kumalizana na mahakama za nyumbani, tukaamua kuleta shauri huku. Sasa tulikuwa tuna vile vifungu vinavyoipa mamlaka kwamba wateuliwe wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi, kwa sababu tunaamini kwa wale wakurugenzi kwanza wana nasaba za kisiasa, lakini pia ni presidential appointment ambao mara nyingi unakuta rais ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo kama mmesikia, mahakama imesoma hukumu yake ya imekubaliana na sisi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu vile vifungu ambavyo vinatoa mamlaka ya uteuzi wa wakurugenzi wa halmashauri havitoi sifa za huyo mtu anayetolewa kama mkurugenzi wa halmashauri ni nani. Kwa hiyo wakaamini kwamba kama mtu anayeteuliwa sifa zake hazijulikani, kuna uwezekano wa kumteua mtu ambaye hana sifa za kusimamia uchaguzi, na mahakama imekubaliana na sisi kwenye hiyo hoja na imeipa serikali miezi 12 ifanye marekebisho ya sheria kuyaleta katika mkondo wa haki za binadamu kuhakikisha kwamba wakurugenzi hawasimamii uchaguzi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.